Ndugu yangu, mimi kuangalia, unajua, piga siasa ya wananchi, wacha kupiga siasa yako. Raila alikuwa anavuma kwa sababu alikuwa anapiga siasa wananchi, lakini hata mahali aone wananchi wataki hapo, Raila alikuwa anapiga bao tatu. Sasa kwekwe naona wakina Sifuna kama ni pesa wamekuwa wamesha. Unajua Sifuna alifukuzwa, kusema kweli, kwa njia ya haki alifukuzwa na
Mm. Alifukuzwa na kufukuzwa kwa njia ya haki ya kweli kweli. Wanasema alikuwa na utovu wa nidhamu ule.
ndio hiyo sasa.
And as I promise you, I always give you blissful conversation. Yes, Lawyer, welcome. This is your home, and please just walk us through who is Yesu Lawyer.
Okay, asante. My name
Yesu Lawyer ni nani? Nani haswa?
Yesu Lawyer ni nickname ya politics na jina yangu ni David Omondi Rapudo. Mimi natoka Siaya County, Sigombe Ward, Ugunja constituency. Sasa Yesu Lawyer nilipata kwa sababu nimeanza siasa kitambo. Sasa mimi ni mtu wa Christian na Yesu ndio anatulinda, alafu lawyer ni ile lawyer tu, yani Yesu ndiye akuwe lawyer wetu. Sasa nilichukua hiyo jina nikajiita Yesu Lawyer. Asante.
So Yesu Lawyer si ati ile lawyer ni pia ni Wajaluo wa ni ile lawyer ya mwanasheria wakili.
Wakili. Yeah, wakili.
Okay.
Yes.
Okay. So ni watu walianza kuita hivyo ama ndio tuliamua tu?
Watu ndio walianza kwa sababu
Okay. Na wewe ukaenda na hiyo speed.
nikaupateka hiyo sasa.
Ah, kabisa kabisa.
Yeah.
Kwa pigo tena.
Asante.
Yeah. Sasa mimi ni mwana chama cha ODM na nadhani ODM ya kuguza bahari na kuguza ndipo. Hii pesa unaona wakilipwa hii pesa.
Ndugu yangu, sisi kama watu wa ODM, mimi nataka kushukuru Mungu kwa sababu ametupea uhai, na tena nataka kuna mali Mungu amenikosea kwa sababu tunajua kifo iko, lakini hii kifo ya Raila ilitustua na ilitustua na hatukuwa tumepanga hiyo itafanyika.
Yeah, hiyo inatushtua.
Sasa Raila ametuacha tuko na tumebaki kwa giza. Sasa hii ndio tunajaribu, lakini bado kidogo sioni, kwa sababu kuna watu wengine kumbe walikuwa na Raila lakini walikuwa na target yao.
Yes.
Sasa mimi juzi niliona ndugu yangu Mombasa, gavana wetu wa Kisii County ambapo alichaguliwa na ODM anaitwa Simba Arati, anasimama kwa podium kwa press anasema ya kwamba ati wanaomba serikali walipe wape hii pesa the 12 billion, ambapo kila mtu anajua serikali iko na deni ya chama ya ODM.
Yes.
Na mimi najiuliza kama Yesu Lawyer, wakati Raila alikuwa wakatengeneza broad base, na Raila alikuwa anajua hii serikali iko na hii pesa na wapo tu sasa saito itatoka. Mimi najaribu kuambia hawa viongozi wetu waangalie, kwa sababu Wakenya wameshakuwa wajanja, waangalie kitu yenye inaweza fanya Mkenya apate haki yake, sio kuitisha pesa, kwa sababu sisi tunajua rais sio rahisi atoe hii pesa. Ndugu yangu, tukiangalia nyuma hapa inasemekana kuna rally yenye ilikuwa wanaenda ya Linda Ground, na tukiangalia, unajua tunajua katiba na tunaangalia pia process ya chama, walikuwa wanaenda kwa hizi rally na hakuna pesa yenye ilikuwa inatolewa kwa akaunti ya chama. Sasa mimi kama Yesu la najua kuna pesa, kuna mahali pesa ilikuwa inatoka na ni pesa mingi. Sasa hiyo ukiambia serikali akupee 12 billion, hiyo ni ngumu. Hiyo ni kama wanataka kwanza kuchochea serikali na wananchi, unanielewa? Sasa sioni uwezo wa kupata hiyo pesa sasa. Asante. Yes.
So hii pesa unaona kama hii kutolewa wakati wa Raila, saa hizi uwezekano wa kutolewa hakuna, hakuna hii pesa kutolewa.
Ndugu yangu ni ngumu. Wacha nikwambie, juzi tulikuwa na NDC na NDC ilikuwa hapa Nairobi. Watu walibebwa kutoka Luo Nyanza, wengine walitoka Rift Valley, wengine wakatoka Mombasa. Na hiyo pesa yenye ilikuwa inaleta watu hapa NDC, ndugu yangu, nikichunguza ni pesa ya serikali, pesa ya serikali. Na uliona kwa gazeti imeandikwa 100 million. Imefanya nini? Imefanya kazi. Unaona? Sasa saa hii ukiambia serikali itoe hiyo pesa itatoa wapi? Na hizi zote juzi, sio juzi sana, hapa nyuma Umesikia kwa pia kwa hii gazeti, mimi unajua vitu zangu naangaliaga kwa gazeti. Kuna pesa walipea kama na Homa Bay ambapo ilikuwa inastahili waongee na Sifuna na bwana Babu Owino, na ikasemekana wale hawakuelewana,
Walikuwa wametoa pesa mfukoni ili waweze kuwanunua watu.
Walitoa
Okay, waweze kuwatumia ile pesa kuwashawishi.
Yes, lakini wale walikataa kwa sababu walikuwa wanaangalia wananchi, wananchi wanasema nini.
Walikataa labda walikataa kwa sababu pesa ni ndogo ama labda ilikuwa pesa kidogo tu.
Ndio mimi mimi kuangalia,
Wangepata 12 bilioni hiyo ambayo wanaitisha, labda wangefika bei.
ndugu yangu, mimi kuangalia, unajua piga siasa ya wananchi, wacha kupiga siasa yako. Raila alikuwa anavuma kwa sababu alikuwa anapiga siasa wananchi, lakini hata mahali aone wananchi wataki hapo, Raila alikuwa anapiga bao tano. Sasa we, naona wakina Sifuna kama ni pesa wamekuwa wameshachukua kitambo, kama wanataka pesa wamekuwa wamechukua kitambo, lakini wanaona wananchi wanasema nini, wanasikia ground inasema kama gani.
Kweli.
Sasa baadaye nikasikia ati wawa wakukubali kuchukua hii pesa, na hii pesa pia ule gavana hakurudisha, alirudisha, unanielewa, hakurudisha,
Kurudisha change ya wenyewe bwana.
hakurudisha change ya wenyewe. Hiyo maneno ikatulia hivyo. Sasa saa hii wanaenda kwa media, saa hii wanaenda kwa media ati serikali ilipe 12 billion.
Chukua deposit na kufanya kazi bwana.
Hapo sio rahisi, kwa sababu next year ni campaign na rais pia anataka kucampaign.
Okay.
Sasa sio rahisi
Lakini ile pesa si ya rais, ile pesa ni ya chama, ile serikali tu inafaa kutoa pesa na kulipa hawa chama. Hii pesa ni ya muda gani?
ndugu yangu. Nani ako kwa treasury sasa? Nani ako kwa treasury?
Wana ODM ule.
John Mbadi. Na yeye ako kwa media anasema, anasikia wakisema ati serikali ilipe, na yeye ako hapo. Inastahili kama John Mbadi walienda kusaidia serikali kufanya kazi, na unasikia unajua party yako ya ODM serikali kuna deni ya party na uko kwa hiyo treasury, so utoe pesa upeane, hata basi ufukuzwe kazi kwa sababu ulipeana deni ya party chama yako.
Deni ya wenyewe.
Sasa wewe hujatoa, uko kwa treasury, na wewe pia unaenda Mombasa, uko nyuma ya kamera ukisikia nani Arati anasema ati serikali kuna deni, na wewe uko kwa treasury, na yeye ndiye alikuwa amesimama nyuma ya Arati. Sasa Wakenya wanaona ni kama
Kwa hivyo hii treasury hii ni manyoya tu bure.
hakuna ndugu yangu hapo, ndugu yangu ni nguvu, na mimi ni Yesu, mimi niko kwa one term, niko kwa Linda Wananchi.
Hakuna kitu hapo. Wewe ulienda pande ya Sifuna wewe?
Mimi nilienda kwa pande ya Sifuna, Babu Owino na Orengo, kwa sababu tunaangalia, tukiangalia hii kitu, unajua siku Sifuna alifukuzwa, kusema kweli, kwa njia ya haki alifukuzwa, na
Alifukuzwa na kufukuzwa kwa njia ya haki ya kweli kweli. Wanasema alikuwa na utovu wa nidhamu ule.
ndio hiyo sasa. Na Sifuna nikiangalia siasa yake, Sifuna alikuwa ameanza siasa wakati baba yako, nakumbuka wakati
Alikuwa anasema tu hivyo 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 tu anavyoongea sasa hivi.
hivyo alikuwa anakosoa serikali ndio ifanye kazi.
Ya kweli.
Sasa watu wa ODM wanaona huyu jamaa atafanya vitu zingine, ndio hiyo sasa.
Atapata umaarufu zaidi.
Sasa wakati alifukuzwa na Bwana Osotsi akamfuata, nikaona gavana wangu wa Siaya akasema hii sio halali, wacha nikaa na hawa watoto. Na sasa hii ndugu yangu, Kenya imeiva na tumeiva, tumeiva, tumeiva.
Wameweza kupata umaarufu pia wao.
Wacha tuko na mpango ya kwenda Meru, tumeiva
Yes. Wewe uko pate ile brigade ile.
tena mbele, utanipata kwa bendera huko mbele,
Uko mbele pale pale Yesu leo tunakuona pale kwenye podium.
huko mbele huko, kwa sababu ukiangalia ndugu yangu, mimi najaribu kung'ang'ana kufunza mtoto kesho apate kitu ya kushika kwa mkono, alafu serikali kuu unasikia natuma pesa ingine ya usenzi kwa mashule.
Hauchezi kabisa hapa. Apate riziki. Yeah. Okay.
Mimi saa hii napigiwa simu na principal, mtoto anataka pa balance, unanielewa?
Okay.
Na sasa Kenya yani wamepora kila kitu ndugu yangu.
Okay.
Na mimi nikiongea kwa chama yetu ya ODM hapa Nairobi tuko na constituency 17 ambapo sisi kama chama kubwa ya ODM tulikuwa na constituency 8
Nane. Constituency 8.
8 tumeshika na MCA. Sasa siwezi hesabu, unanielewa?
Okay.
Lakini swali yangu kuuliza, 2027 tutapata hizi viti?
Nakuelewa, nafuatilia.
2027 kwa sababu wengine wanasema tuta na wananchi hawako kwa tuta.
Changamoto kidogo.
Sasa watarudi namna gani? Hiyo ndio swali yangu. Na mbona tunawacha chama ya Raila Amolo Odinga inakufa na tunaona?
Makosa hiyo.
Hiyo ndio swali yangu. Sasa mimi naambia wakubwa au wakubwa wetu bado kuna time waende wakaa chini watengeneze chama wenyewe.
Okay. Ni swala gani nyingine ambayo unaona ni kama inakukera kabisa hapa? Manake mambo imekuwa ikifanyika mingi hapa katika nchi yetu.
Kila mtu anajua Raila amekufa, Raila akakufa nje, hizo 1 2 3 ikafanyika, wakaambia Oburu ndiye akuwe party leader, tuka accept Oburu ni ndugu ya Raila, wacha akae kwa hii kiti atuongoze.
Kweli.
Dakika kidogo tunaona sasa, kila saa tunaona Oburu State House. Unaona ndugu yangu, Raila
Lakini Raila pia aliachwa tu pale, yeye pia alikuwa wakati ule sasa alikuwa katika ile broad based. Pia unajua wale ule Oburu ni kama labda amechukua tu pale Raila alipoachia.
Ndio hiyo Raila alichukua, lakini kitu yenye ilikuwa na inatumiza asubuhi, Oburu ako State House, kila saa State House. Dakika kidogo tunasikia ati sasa, unajua Raila alituacha kwa broad base, na wakati wa Raila hakuna mwenye alikuwa naimba two term, ilikuwa broad based government. After 2027 Raila akatuita mahali hoteli akasema ya kwamba sisi tu, kama chama ya ODM tujipange, 2027 tuko na candidate ambapo
Okay. Akasema who has told you?
Who told you hatutakuwa na candidate? Sasa saa hii baada ya Raila, hata Raila hajazikwa, wameanza kuimba nini tuta, na wabunge wenye wanaimba tuta wanajua kuna wengine hawako kwa ground, walibebwa mkono.
Two time.
Umenielewa? Sasa ni tuta. Sasa sisi pia sisi tuko tu kwa hiyo ODM yao, lakini sisi tuko kwa Linda Wananchi na tutamenyana na hao, na sisi haturudi nyuma. Wakipenda au ndio watatujoin, hatuna mpango ya kuwa join. Yes, hiyo ndio jambo yangu. Na nikimalizia, ndugu yangu, nataka niongee na Rais William Samoei Ruto.
Kweli kabisa. Kamera yake ndio ile pale. Weza kuzungumza naye kabisa.
Nataka niongee na kiongozi wetu. Ulishakuwa kiongozi, wewe ndio unaongoza nchi, lakini kitu yenye ilinikera sana, rais unaenda Tanzania, unaenda kwa parliament na unaongea kwa hiyo parliament, na hata wewe unajua Suluhu Hassan hakuchaguliwa kwa njia halali, na Watanzania bado wanalia, lakini wewe inaonekana uliparticipate kwa hiyo uongozi ya Suluhu Hassan.
Kweli.
Sasa umeleta adui kubwa kati ya wananchi wa Tanzania na wananchi wa Kenya. Rais, kabla hujafanya kitu, mimi nakuomba sana, unaweza leta madhara kwa hii Kenya yetu, kwa sababu Wakenya wanaona, kila mtu alikuwa anaona, kila mtu aliona kitu yenye ilifanyika Tanzania, na Watanzania pia wanasema ya kwamba hawakupiga kura. Suluhu Hassan alichukua hiyo uongozi na kifua, na wewe unaenda huko unaingia kwa parliament unaongea ati mnaweka karakati, mnataka kufanya kazi. Rais bwana, hapo umetuangusha, na sisi tunaambia Wakenya tushike tu moyo yetu na tuko na election na tuombe Mungu atufike hiyo 2027 na tutaonyesha dust. Asanteni, sina jambo ndugu yangu.
Huyo ni lawyer mwenyewe, Yesu Lawyer, ambayo kwa siku nyingi huwa anatoa machanganuzi yake kwa njia ya mpwito mpwito ya yeye anapochanganua kabisa unasikia kweli, na ameweza kuongea pale akisema kuwa anahisi kuwa hisia zake hazijaweza kumfanyia haki. Niruhusu tafadhali niweze kukuona katika video zinazokuja. Huyu amekuwa ni Yes Lawyer.